Za Sheikh Profesa Othman Habibu Mazinge. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kama mlivyoweza kusikiliza maneno na nasaha za kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na Mwenyezi Mungu katika kumwabudia. Kwa hiyo ndugu zangu, leo ni siku ya kwanza, kwa ni rasharasha, tutakuja kuongea zaidi ya hapo. Lakini katika mambo muhimu, kwanza ni kuamini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tatoa mfano kidogo. Kwa mfano, inawezekana kuna mtu anakudai pesa na kila akija kukudai unamzungusha zungusha tu hivi. Sasa utakuta labda yule mtu unayemdai kidogo kama ana uwezo kama mbabe mbabe fulani hivi, lakini wewe ni mnyonge, utakuja kudai kwa unyonge. Lakini kwa sababu unayemdai hana hofu ya Mwenyezi Mungu atakudharau tu. Baadaye atakwambia bwana, mimi sikulipi deni lako, wewe fanya lolote. Sasa ili akuone wewe ni mjinga, ni wewe ukimwambia basi sawa bwana, mimi namwachia Mwenyezi Mungu, jua tayari ushadhulumiwa. Yaani ukimwambia namwachia Mwenyezi Mungu, anakuona ni mjinga na hautamfanya chochote. Lakini ukitaka ukamwambia sawa, ngoja nipeleke taarifa polisi nikakushtaki, anakuambia bwana, si mambo ya kumalizana tu mtaani. Yaani akiambiwa kwenda kushtakiwa polisi ataogopa kuliko kumuogopa Mwenyezi Mungu. Nadhani hapo mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo hofu sana, kwanza tumuogope Mwenyezi Mungu, kisha tutii sheria. Na kama watu tungekuwa tunamuogopa Mwenyezi Mungu kama inavyopasa kumuogopa, maana yake ungekuwa hakuna wizi, ujambazi ungekuwa hakuna, hakuna mambo ya uhalifu ya namna yote. Kuna watu wanashawishi uhalifu, wenyewe wako nje ya nchi huko, wanatumia mitandao tu hivi kuwashawishi Watanzania waingie katika machafuko. Kwa hiyo watu kwanza wajue wenye kuharibu amani ya nchi ni watu ambao wenyewe kwenye nchi yetu hawapo, wako mbali huko wanashawishi. Kwa hiyo hii mitandao pia tuitumie vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, ukisoma katika sura ya 13, sura Ra'd aya ya 41, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika maelezo yake anayoeleza, anaonyesha wazi kwamba hata hii mitandao unaiona pia sio ujanja wa mzungu, sio ujanja wa mzungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemfundisha mwanadamu elimu ambazo walikuwa hazijui kwa wasta msaada wa kalamu. Kwa hiyo utakuta teknolojia tulizokuwa nazo ni teknolojia ambazo Mwenyezi Mungu ndio amewapa watu ufahamu wakaweza akavumbua mambo. Ndio tunaona leo unawezekana huko Tanzania unaongea na mtu na simu akiwa Uganda, akiwa Ulaya, akiwa nchi yoyote. Lakini haya ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mitandao ikitumika vizuri inaweza ikawa msaada kwa binadamu, ikitumika vibaya inaweza ikawa hatarishi. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema bwana, mzungu kashindwa roho tu bwana. Yaani unaamini mzungu anaweza kufanya kila kitu, kashindwa kuumba roho tu. Sio kweli haya maneno. Kwa hiyo kwa mujibu wa hatua ambazo sasa hivi tunatakiwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni kuwa makini sana na mitandao, kuwa makini sana. Kwa hiyo katika mambo ambayo Sheikh Mazinge amezungumza, kwa mfano leo wewe ni Muislamu, tena haya ushabiki wa mipira mpaka maimamu wapo pia baadhi ya mijini huko, sio huku.